Karibu shoga yangu.
Sitaki karibu.
Karibu ndugu.
Wiki sasa, mzigo wangu vipi?
Yule dada hajaleta wema wote niliyomfanyia.
Mimi nakujua wewe, nataka hela yangu ya wiki.
Mama ya. Ndio unavyosema? Yaani siku zote hizi hajaleta.
Nimuone wapi? Mimi nakujua wewe.
Basi shoga yangu nisamee mimi, sema polepole.
Sio pole pole. Hii haina ndo mlikuja na shida zenu pale, mlikuja na shida zenu nikakwambia kabisa hela yangu nataka 300,000, 200,000 kwa 300,000, nataka mzigo wangu.
Pole pole. Tuliza munkari. Mimi nilimwambia ndugu yangu rudisha kila siku, kila siku rudisha.
Ndio maana mimi simjui nakujua wewe, nataka mzigo wangu, kanipe mzigo wangu. Kelele sitaki. Mlikuja kwa wema. Yaani ukimfadhili mtu tu basi. Hebu kwa niletee huo mzigo wangu, mbona unanichelewesha?
Dada. Dada.
Umetimia?
Kesh.
Imetimia kabisa?
Asante.
Sitaki hata kusema asante kwa sababu mmeniuzi.
Yule tu mwenye longolongo, wengine hawana longolongo ndugu yangu, wewe sijui alikuwa manini. Nisamee mimi shoga yangu niliyomleta, nisamee.
Ndio maana asante zake nikazikataa.
Sawa. Karibu.
Sitaki hata karibu yako, mmeniuzi.
Bwana ndugu yangu, sio mchezo. Jana nakwambia nilikuwa mitaa kati ya Kigogo hapo ninapokuambia, unajua utumbo. Utumbo umemwagika. Utumbo ofisa umemwagika. Yaani kama ndogo kwa wewe mwanangu wa uchu ninapokujua kujua. Ah, bado unakuja nazo leo tu unauzoa ninapokuambia hatari.
Ndio gani hayo?
Kigogo la about pale ninapokuambia yani hatari ninapokuambia mwanangu.
Watu walijaa sana.
Utumbo wa Kigogo ninapokuambia yani sio mchezo. Yaani ninapokuambia maini saa 4 hiyo ninapokuambia nenda saa 5 kasoro ninapokuambia Kigoma kinapigwa hapo hatari ninapokuambia. Ngoja nimwangalie usui nani. Ajali vipi ninapokuambia watoto wa mjini wanaita utumbo unapokuambia Kigoma kimechimbiwa chini hapo.
Utumbo wa kisasa. Wa kisasa ukisikia utumbo yani maana yake Kigoma kimechimbwa chini, ndio modo wa kisasa.
Utumbo. Oh.
Ukisikia utumbo unajua Kigoma kimechimbwa chini.
Oh, vipi mshikaji wangu? Mbona kimya sana inakuwaje?
Mwanangu wewe acha tu.
Niache vipi sasa kwani nimeshika nini?
Unajua bwana, kuna wakati bwana unaweza ukatenda wema afu ikawa ajali, afu dunia bwana hii acha kabisa. Dunia duara mwanangu.
Sawa ndiyo dunia duara, hata ile yenyewe pia la duara. Hebu niambie shida nini? Yaani maga sisi tunapiga story hapa sio wanangu? Tunapiga story hapa, huyu yuko kimya.
Kimya.
Uko kimya sana.
Tatizo nini?
Mwanangu mimi bwana nimejiingiza mkenge mwanangu. Unajua kuna siku bwana alikuja nyumbani mke wake bamba asubuhi mapema kabisa. Jogoo anawika ipo nyumbani kwangu pale. Ngongo ngongo kufungua shemeji huyo hapo. Bwana shemeji vipi? Oh, nimekuja. Vipi? Shemeji nina shida. Shida gani? Anza kuniambia oh shemeji, mimi kuna mkopo sehemu nimeomba, kwa hiyo naomba uwe mdhamini wangu. Mimi nikamgomea kutokana na mazingira, usumbufu nini kusumbuana sumbuana na mambo.
Manake mwisho wa siku wewe tena ushakuwa mdhamini, itabidi yule kama hajapeleka ufuate wewe tena.
Mimi huku na huku kuna huku nilichomoa, lakini mwisho wa siku nikaingia tamaa. Tamaa imeingia vipi? Akaniambia shemeji, jambo likitiki, mimi nakupa 500 50,000.
Bure.
Bure, yani nikishakubali kuwa mdhamini. Na kweli huku na huku tukafika paka pale kwenye mikopo pale. Wakasaini nini, tukapiga picha, nini vitambulisho, nini maswali nikaulizwa pale, nikajaza. Mchele amechukua. Cha ajabu hawarejeshi marejesho ile kila Jumanne sijui wanaita.
Na wale kima shilingi ngapi marejesho?
Siku kwa siku 20,000, yani kila Jumanne 20,000 sijui.
Kwa sasa shida kwako ipo vipi? Maana kama hela wamechukua wao, mikopo ndio warejeshe wao. Wewe si mdhamini?
Yaani mwanangu acha. Yaani mwanangu acha mwanangu. Yaani acha mwanangu, yaani mwanangu hapa nimevurugwa kinoma. Yaani mwanangu hela kala mwingine hapo usumbufu tunachukuliwa sisi. Sasa mwanangu nimefikiria hapo mwanangu, mimi nauza deki yangu.
Huyu jamaa kweli rafiki yangu ana akili. Wewe unauza deki hiyo deki aina gani kwanza unauza deki gani sasa hivi deki utamuuzia nani dijitali deki utamuuzia? Huyu mwanangu vipi huyu anapagawa huyu? Yaani haya mambo si ya deki kuchomeka chomeka waya sasa hivi zama hizo hamna. Hiyo flat yenyewe ukinunua unakuta pale pale tayari unachomeka USB, unachomeka simu memory card, sasa hiyo deki utaenda kumuuzia nani? Deki sasa hivi zinatumika shamba huko.
Basi mwanangu tuache hiyo, ngoja tuache masuala ya deki basi. Mimi na TV yangu nauza. La Chogo.
Ya chogo.
TV la Chogo.
Huyu jamaa kweli anatutania rafiki yangu. Yaani sasa hivi mjini hapa nimekwambia kama utakuwa unakumbuka vizuri hapa sasa hivi mjini mambo ya kidijitali au masuala ya sweet TV za chogo utamuuzia mtu shilingi ngapi? Peleka shamba.
Mimi bei yote fresh mwanangu, mimi naliuza nalisukuma ile TV la chogo. Mimi hata 300, 20,000, 30,000 mwanangu. Mimi kikubwa mimi nilipe Jumanne mwanangu, nitafatwa mimi.
Mimi najua marejesho lazima kupeleke. Najua ndio kupata shilingi 20,000 30 inatosha, au sio?
Mwanangu basi kausheni basi, kausheni, acheni ya mambo, kausheni basi.
Ehe, bora nilivyokuona. Pesa yangu mpaka leo sijaipata. Unaniangalia nini?
Mbona mimi hela nimempa Dazai?
Iko wapi? Nimeletewa nusu nusu mpaka leo sijaiona nyingine.
Basi wewe nenda, sijui tutakuja.
Kazi ya kujichana chapati tunakwambia hivi ninaondoka. Lakini jioni nikija nataka pesa yangu, ndio utaenda kwa dadako Zainabu, kama utaenda kama utamleta, nataka mimi pesa yangu naondoka. Kazi ya kula michapati miwili miwili tu. Sasa nakwambia hivi, jioni nakuja tena. Mimi naondoka. Kama unaenda kwa dadako Zainabu au utaenda wapi? Mimi pesa yangu jioni nikija naitaka. Nakuja tena nikute mzigo wangu wa hela.
Hela yangu basi. Hela yangu iko.
Shogangu, shogangu, shogangu.
Nimekwambia niachie mtu mzima wewe.
Nimekwambia shogangu.
Hebu niachie.
Niachie, tatizo.
Tulia. Hebu niachie bwana.
Nitake.
Ah, hebu niachie. Hela zangu ziko wapi?
Kwani alikuwa si nilikuwa napeleka?
Mimi sijui.
Si nilikuwa napeleka.
Mwalimu kanifuata mwenyewe, hela ulikopeleka.
Mwalimu gani? Nilikuwa napeleka. Nilikuwa napeleka. Napeleka.
Hela ulikopeleka.
Mwalimu gani kakwambia? Kakwambia.
Wala usijie vibaya mtu mzima wewe.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Eh? Asema kaka usubiri nini?
Subiri kwanza, subiri, usinimwagie vitu vyangu. Subiri.
Ishi.
Ehe.
Nataka hela yangu.
Subiri, usizalilishe. Watasikia. Hela yako subiri watasikia. Nikiipata nitapeleka marejesho yote, wala usijali shogangu. Usizalilishe mbele za watu, utadhalilika. Kwa hiyo nisubirie dada, nakusanya yote kukulipia, nisamehe mimi.
Yaani huoni hata aibu. Nikusamee kitu gani?
Nisamehe.
Nivajaziwa watu mimi. Nivajaziwa watu.
Nimekwambia nisamehe mimi, nisamehe mimi, usinijazie watu, nisamehe shoga yangu, nitakulipa, nitapeleka marejesho.
Eh? Nakwambia hivi, rudi hapa. Nakwambia hivi, ninavyotoa mguu wangu mimi hapa, nikifika nyumbani kwangu pesa yangu nikute.
Usijali Sawa.
Sitaki masiala. Nataka yangu nikute.
Sawa dada. Sawa, nitakugea. Usijali wala nini.
Mwanangu bamba, ushaanza kuniletea kwikwi.
Mbili Madona. Mbona kama hivyo sielewi vipi babu?
Mwanangu bamba, ushaanza kuniletea mimi kwikwi.
Kwiki za nini babu? Mbona sikuelewi kwetu chupa maji au?
Bamba, unakumbuka vizuri mimi naye makubaliano yalikuwa vipi?
Kwani Madona, Madona, hebu tulia basi usinikolomee babu.
Sio nitulie tulie bamba, sio nitulie, sio nitulie, sio nitulie bamba.
Sikia kwanza nikwambie Madona.
Sio nitulie. Mimi naye makubaliano yalikuwa vipi? Kwamba unapenda kuchukua mkopo kule. Hakikisha mkopo wako kila wiki unarejesha.
Sasa Madona, Madona, tatizo hapo nini sasa? Kila wiki nampa mke wangu anapeleka.
Swala sio tatizo baba, nishaanza kusikia kwa watu kama marejesho ampeleki.
Ah, hizo taarifa si za kweli.
Sasa kweli vipi?
Nisikie, afu usinikolomee ndugu yangu. Usinikolomee. Kama uniamini tu hapa nyumbani kwa shemeji yako tukamuulize. Mimi kila wiki nampa mke wangu anapeleka marejesho. Tatizo nini?
Bamba, sikiza nikwambie. Sio kuonewe wivu. Sasa kama ulikuwa hujui, tokea siku ya kwanza ile na kudhamini pale. Wakati nipo njiani kuna dada kanisimamisha. Kaniambia nyinyi ni matapeli, matapeli za matapeli tapeli.
Hebu tulia Madona, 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 sasa unaona umefika mbali sasa ndugu yangu. Wewe ndugu yangu lakini umefika mbali. Mimi tapeli baba Madona.
Nyinyi matapeli, nyinyi matapeli.
Mimi tapeli. Sikia sasa ngoja nikwambie kitu moja. Mimi mwenyewe mkorofi kama wewe. Sikia nikwambie kama mimi twende nyumbani kwa mke wangu amuulize. Mimi mwenyewe mkorofi usinitezo pigo. Kama kuna mtu umemdhamini huko alafu ameshindwa kupeleka marejesho kanisingizia mimi, eh bwana ndugu yangu utakuja kugombana.
Ah, Bamba, umeamua kunizalilisha, si ndio?
Ah.
Kwa hiyo umeamua mimi kunizalilisha. Baridi, shida zangu ndio shida zangu mimi mwenyewe. Zako kwa sasa pambana nazo mwenyewe. Mimi napambana na shida zangu, wewe umeamua kuniingiza kwenye janga. Nitalivaa vizuri.
Subiri. Kwa hiyo subiri hizo lamo zote ulizo kutoka nyumbani kwako kuja kunitafuta mimi kijiweni kunisogeza pembeni kwa sababu ya swala hili.
Na nakwambiaje? Nakwambiaje?
Subiri, na kule swali. Ulivyoniita pale kijiweni kunitoa pembeni kwa sababu ya swala hili.
Ndugu yangu sio kama ndio hizo pigo zako za kwenda mbinu zako umefeli.
Haya.
Kama uniamini twende nyumbani.
Sawa, asante. Umenipa kwikwi.
Kwekwi
Sawa. Sasa kwikwi yangu mimi nitapambana nayo.
nitakuletea chupa ya maji.
Nitapambana nayo.
Nenda zako bwana.
Hivi ya leo mmeyasikia?
Yapi ya shosti?
Mama damu mwenzetu anakula hela za watu.
Hela za nani sasa?
Za mke wa Bamba. Nakwambia
Mkabamba, Mkabamba yupi?
wewe unjue mdada mweusi mweusi yule.
Yule mrefu yule.
Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia madamu anamletea hela yeye anakula.
Ehe.
Nakwambia leo ameufunga mtaa hapa, watu wamejazana hatari.
Jamani shosti, hata kunitafuta.
Kaja kufuata anambia, "Yo si na nani, si nimefanya nini, si umeenda kimaidi." Anambia hela ya watu upeleke. Nakwambia kila kimletea regesho analipa la kwake, mwenzie amlipii. Analipa la kwake, mwenzie amlipii.
Mbona nimekosa?
Ah, leo nakwambia funga mtaa amewajaza watu hapa, nakwambia hatari.
Eh?
Hatari. Anaona aibu, nakwambia uso umemshuka balaa.
Lakini shosti, ungenipigia hata simu shosti, eh?
Mimi simu yangu haina hela.
Wewe naye.
Unasema wewe usinitanie wewe. Ha! Hivi kwa sababu gani lakini anatuzungurusha? Alafu isitoshe, si ana mdhamini wake? Si yule mkaka alomdhamini? Anataka haribu kikundi chetu siete, watuone sisi wababaifu. Kulale, tutamfata yule mdhamini wake yule, tutamkanyagia. Yeye ndo atatujua kama sisi kina nani. Hatutaki ubabaifu hata siku moja. We! Kaingia sehemu sio. Labda huko huko kwa wengine, lakini sio kikundi chetu. Ha! Karine ya kumwogopa mtu. Subiri sasa, nakwambia, na apitia kina mama Niko, tutaenda mpaka kwa mdhamini wake ndo kutachimbika sasa. Atatujua sisi kina nani. Subiri.
Shoga yangu. Ule mkopo kausha damu ushamaliza shoga yangu. Kwa hiyo tudabo ukachukue na shida mia hatari.
Kwenye Dazai, matatizo yangu unayajua yote yaliyonizunguka. Na mikopo mingine pia sijaimaliza. Bado tu nataka nirudi kule kule. Nikakuchukulie au nichukue tugawane, maana sielewi.
Chukua kama mwanzo tugawane.
Utanisamehe. Yaani bado nina vimeo vingine pembeni tu sijavimaliza, hapo sasa niongeze tena kimeo kingine juu. Hapana.
Shoga yangu, mimi nilivyokuwa na matatizo mbona nilikusaidia?
Utanisamehe.
We leo unashindwa kwenda kuchukua hela unisaidie, na wakati ushadabo tayari ushamaliza. Ushasahau tena shida zako zimeshakwisha, zangu nazidharau eh?
Sio hivyo Dazai.
Nilivyokwenda kukuchukulia mimi umesahau eh? Shida zangu zijali eh? Kwa vile wewe matatizo yako yameisha.
Sio kama nimesahau, sio kama nimesahau, nakumbuka vizuri. Lakini kwa sasa hivi siwezi, nielewe ninachokwambia. Kwa sasa siwezi Dazai. Eh? Nina shilingi milioni 2 sijamaliza. Nina mkopo mwingine, nina mkopo mwingine na huo tena. Siwezi kwa sasa hivi.
Utapata shida wewe. Utakuja unatambaa hapa kama nitakusikiliza shida yako.
Wewe tena. Wewe tena. Maneno unayamaliza. Kwa hiyo umesahau. Siku ile nilienda kuchukua tukagawana.
Si nilikupeleka na wewe ulikuwa na shida.
Sasa ndio nimekwambia leo mimi nina vimeo vingi siwezi kuvitatua, unataka unilazimishe kwa sababu gani?
Sawa.
Benki. Mimi kuanzia leo basi. Tena basi, sitaki tena kukopa, sitaki.